Biashara zetu tunashukuru zinaenda vizuri sana. Asante sana Mheshimiwa. Mungu akubariki.
Kwa kawaida ni mabaki ya shambani kama majukumu ya madafu, maganda ya miwa, takataka za majani ya miti yanasindikwa, halafu yanatolewa mkaa huu kiwanda kinatengeneza. Sasa hivi tunauza kwa wateja wadogo wadogo wa kawaida, lakini na pia tunasambaza mahotelini kwa kidogo kidogo. Package ndogo ndogo hizi ni 2500, hii ni 300. Unakaa sana kwa sababu sifa yake huwezi ukakoleza mwingi. Kwa hiyo unakoleza kidogo ili kwa matumizi ya moja kwa moja. Mheshimiwa, pia karibu upande wa pili ujione vifaa vyetu vya kiasili. Na hapa ni Kamba Ndefu Group, sisi tuko Fuoni Zanzibar. Sisi hapa tunashughulika na vitu hivi vya ufinyanzi na pia na vitu vya mbao vya kiasili, kupiga vita utumiaji wa vyombo vya mabati kwenye vyakula vyenye asidi kama ndimu, mbirizi, embe mbichi. Nadhani sote tunaelewa vina madhara. Na hapa tunajaribu kuonyesha ubunifu wa kazi za mikono. Kwa udongo unaweza ukabuni kitu chochote. Hapa tunabirika bila wasiwasi wowote. Mheshimiwa, karibu, tunaomba na wote tuunge mkono, utumie vitu vya kizalendo vya nchini mwetu ili ujikinge na kensa na maradhi mengineyo. Tunasema daima vya kwetu bora. Karibuni. Mama, kama utatuhitaji, mawasiliano yetu ni hayo. Karibuni. Huu ni mtungi wa maji. Kama unavyojua kwa kiasili maji yanakuwa ya baridi, nao tunauza kwa bei nafuu. Kutuunga mkono tutafurahi zaidi. Tumekuja kwa burudoza, turudi kwa pikipiki. Na hapa tuna jiko hili, ni jiko ambalo linahimili hata uzito wa kilo 100. Majirani wasione. Karibu.
Vya kutoka, viatu vya usalama, sehemu za kazi, viatu vya maofisa wa polisi, jeshi. Kwa jumla tunashughulika na utengenezaji wa bidhaa za ngozi. Bidhaa hizi unazoziona hapa zimetengenezwa kwa ngozi ya Tanzania. Kama unavyofahamu, Tanzania ni nchi ya pili katika bara letu la Afrika kwa wingi wa mifugo. Kwa hiyo tuna malighafi nyingi sana ya kutengeneza viatu. Na bidhaa unazoziona hapa zimetengenezwa na vijana wa Kitanzania 100%. Kwa hiyo tunajivunia sisi kama Watanzania kufikia hatua ya kuweza kuwa na bidhaa ambazo zinatengenezwa ndani ya nchi. Tumekuja Zanzibar kushirikiana na ndugu zetu kuonyesha kwamba Watanzania tukipewa nafasi tunaweza, na tunaweza tukazalisha kwa soko la ndani na tunaweza tukazalisha kwa soko la nje. Mheshimiwa, viatu unavyoviona hapa vinauzwa shilingi 200,000 mpaka 150,000. Lakini sisi tunauza kwa gharama ya chini kabisa. Kwa hiyo tunatumaini kabisa Watanzania wazalendo wanaweza wakanunua bidhaa zetu, na wakinunua bidhaa. Asante sana Mheshimiwa, karibu sana. Tanzania pekee. Kwa hiyo tunajivunia kwa kuwa na utamaduni wa kipekee. Sio chini ya miaka 3 mpaka miaka 4.
Kuangalia na vitu kama hivyo, lakini mradi kuwa
Kwetu sisi vile vile baadhi ya hali hiyo kukuza miradi yetu, tuseme kama kimikopo, kupata kujiendeleza zaidi. Na vile ya wajasiriamali, watu wenye ulemavu, nikishatengeneza mradi wangu niondoke nao nyumbani na kwenda nao sehemu fulani kupandisha, kwa sababu hapana rempo. Na alafu ulemavu unategemea, tunaweza wengine kutambaa, tutashuka tutatambaa zile maeneo, lakini kuna ulemavu mwingine mazingira yanakuwa ni tofauti katika vikwazo wanaotupata. Kwa hiyo kwa
Wajasiriamali wanapata nafasi moja kwa moja na wanakuza wanaamua na biashara na kuuza kwao moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo leo amefanyia Mheshimiwa Rais. Hebu tuone hapo anapokuja.
Smooth plaster. Baada ya hapo unapiga skimming. Sasa kwa nini tunatumia teknolojia hii hapa? Cha kwanza inaokoa matumizi ya mchanga kwa asilimia 60 mpaka 70. Kwa hiyo teknolojia hii hapa ni madhubuti kabisa kuokoa mchanga.
Tayari wana matatizo hayo, tunatibu kwa muda mfupi na hiyo hali inaisha kwa haraka zaidi. Mauvimbe ya aina yoyote ambayo kwa wepesi zaidi. Tuna dawa kwa ajili ya kuzuia saratani kwa kina mama, hata kwa kina baba. Lakini mgonjwa akishapima akakuta ile tunaangalia pressure ile imezalishwa na nini, basi tunatibu kile chanzo cha pressure ili moyo usiendelee kupanuka na anakuwa kwenye mfumo mzuri zaidi.
Kwa jina naitwa Pilau Mashaka Mayunga, ni mwanachama kutoka Pink Hijab, pia ni mjasiriamali wa bidhaa za mwani. Sisi hapa bidhaa zetu tunazalisha za mwani, kama vile kuna mwani wenyewe, kuna sabuni za mwani, kuna lotion za mwani, kuna mafuta ya nywele ya mwani, kuna scrub za mwani. Pia mwani huu ni mzuri kwa afya, una virutubisho mwilini, unamsaidia mtu mwenye vidonda vya tumbo, pia mwenye presha pamoja na sukari. Karibu mheshimiwa.
Mmepata mafunzo
Tumepata mafunzo ndio kutoka kwa Pink Hijab yenyewe.
kutoka kwa vipi soko lenu zuri?
Soko zuri kama si zuri kidogo inasaidia kwa sababu wateja bado. Tunajitahidi kutengeneza bidhaa zenye ubora, kupeki vizuri, lakini kidogo soko
Toka mmeanza hapa mnauza kidogo?
Tumeuza